Crazy Rocket now available on PMBet.
Celebrity, lakini pia tutakuwa na timu ya Yanga Influencer ambao wanaendelea na mazoezi sasa hivi kwenye pitch pale kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wenyewe. Nawakumbusha ndugu zanguni, viingilio ni shilingi 5,000 kwa VIP A na eneo ni chache sana, lakini na eneo la VIP B ambao ni shilingi 3,000, alafu mzunguko ni shilingi 1,000. Kwa hiyo tuwayo kaa ticket zipo tayari kwenye system kwa wale ambao wanakaa ticket kwa mfumo ule ule wa N-card, lipia tiketi yako, tukutane hapa KMC Complex siku ya Jumamosi. Nakaribisha maswali yasiyozidi matano kama mnataka kuuliza kwa upande wetu sisi management ya Yanga, maandalizi yetu kuelekea mchezo huu wa siku ya Jumamosi. Karibuni sana.
Habarini za muda huu ndugu waandishi. Kwa majina naitwa Hamis Mohamed Nanguka, ni captain wa timu ya Yanga under 20, lakini kwa wakati huu nasimama kama ni captain wa timu ya Yanga senior. Kwa upande wetu sisi tumejiandaa vizuri, tuko sawa sawa, tupo kwa ajili ya mchezo. Kama mnavyoona tunaendelea na training bado, kwa sababu mechi ni bado, na pia tunaamini kwamba wao ni bora zaidi kwa sababu wamechukua wachezaji wengi sehemu tofauti tofauti, kwa hiyo lazima watapata kitu kizuri. Ila sisi hatujali ubora wao. Mwalimu wetu bado anaendelea kutupusha, anaendelea kutufundisha. Tuko tayari kwa ajili ya mchezo na hatuwezi kuliacha hilo kombe. Kama kawaida mnavyojua Yanga, hatuwezi kuliacha hilo kombe. Kombe ni la kwetu. Habarini za muda huu ndugu waandishi. Kwa majina naitwa Hamis Mohamed Nanguka, ni captain wa timu ya Yanga under 20, lakini kwa wakati huu nasimama kama ni captain wa timu ya Yanga senior. Kwa upande wetu sisi tumejiandaa vizuri, tuko sawa sawa, tupo kwa ajili ya mchezo. Kama mnavyoona tunaendelea na training bado, kwa sababu mechi ni bado, na pia tunaamini kwamba wao ni bora zaidi kwa sababu wamechukua wachezaji wengi sehemu tofauti tofauti, kwa hiyo lazima watapata kitu kizuri. Ila sisi hatujali ubora wao. Mwalimu wetu bado anaendelea kutupusha, anaendelea kutufundisha. Tuko tayari kwa ajili ya mchezo na hatuwezi kuliacha hilo kombe. Kama kawaida mnavyojua Yanga, hatuwezi kuliacha hilo kombe. Kombe ni la kwetu.
Na kuchagua. Kwa mfano huyu Manywele hapa ametoka Dar es Salaam na wakazi wa Dar es Salaam walikuja kwenye trial yetu kule, wakamuona wakampigia kura kwamba huyu anafaa kutuwakilisha mkoa wa Dar es Salaam kwenye kikosi cha mabingwa wa Safari Lager. Kwa hiyo tuwape nafasi waweze kuzungumza machache na nyie, na tunaanza na kocha ambaye ni mchezaji pia wa zamani wa klabu Young Africans, Sekilojo Chambua. Mwaka jana ulikuwepo wakati Yanga hii ya mabingwa, hichi kikosi cha mabingwa Safari Lager kichapika pale uwanja wa Mkapa, si ndio?
Naam.
Tuambie mwaka huu umejiandaa vipi kuelekea kwenye msimu huu wa pili wa Safari Lager Cup?
Asante. Baada ya safari ya kufanya uchaguzi wa wachezaji katika mikoa ya Mbeya, Dar es Salaam, Mwanza na Arusha, tulikamilisha. Tumeingia kambini tarehe 7 mwezi huu kujiandaa na mechi dhidi ya Yanga. Maandalizi yanakwenda vizuri, pamoja na kwamba muda tuliopewa ni mdogo kidogo kuandaa timu mpya kama ile, lakini tumejaribu kufanya kila aina ya mafunzo kuweza kupata muunganiko wa timu kwa kadri ambavyo tumeona, ili tuwe na shape nzuri ya kukabiliana na Yanga. Tukumbuke hawa ni wachezaji ambao ni wageni kabisa, ambao hawajawahi kucheza mechi kubwa. Kwa hiyo zaidi tumepeleka maandalizi yetu pia kwenye kuwajenga zaidi kisaikolojia, ili wawe na fikra sahihi watakapokuwa kiwanjani, waweze kukabiliana na pressure ambayo kwa mara ya kwanza wao itawajia. Kwa hiyo si kazi nyepesi kutengeneza timu mpya kama hii kukabiliana moja kwa moja kucheza na mabingwa mara 31 wa Tanzania. Kwa hiyo mpaka kufikia leo vijana wako tayari kwa ajili ya mchezo. Asanteni sana.
Swali zuri. Kiufupi sisi tumejiandaa vizuri na kama unavyoona maandalizi, japo hatuna muda mrefu sana, tuna kama almost wiki 3. Na unajua ili timu ijengeke almost inahitajika kama wiki 4 au miezi miwili Inahitajika miezi miwili kwa sababu wachezaji wengi wametoka mbali mbali, wengine Dar, wengine Mbeya, wengine Arusha. So lazima tupate kama miezi miwili ili timu ijengeke vizuri, twende tupate mechi iliyokuwa tough kama hii. Na kitu chengine ulivyosema kwamba tumejiandaa vipi kuhusu kuchukua hilo kombe, kiukweli sisi opportunity yetu ni kuonekana cha kwanza, kwa sababu tunaenda kwenye hii mechi kucheza ili kuonekana, tupate nafasi, alafu mengine yatafuata. Ila tumejiandaa vizuri na sio kwamba tutawaachia watufunge kirahisi, hapana. Na imani mechi itakuwa nzuri na itakuwa tough kweli kweli.
Asante kwa majibu mazuri team captain. Jina lako nani?
Abdul.
Abdul.